Siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
We vipi? Mbona sikuelewi? Maana sio kawaida yako. Itakuwa umepigwa jini shoga we.
Shoga yangu. Yaani sielewi kilichonikuta mimi mwenzio. Najikuta tu naongea hii sauti.
Itabidi nikupeleke kwa Bwana Saba Kitabu haraka iwezekanavyo. Akutatulie shida yako.
Ah, itakuwa hivi ataiweza kweli kuitoa hii sauti? Kwanza ndugu wangu sasa hivi mipambe tu. Kwanza unizidi paja mwenzio. Mashallah.
Kaza, utaopoza mtoto wa kiume wewe.
Samahani dadangu, mimi ni mgeni katika maeneo haya, lakini na ndugu yangu ambaye ni mwenyeji dadangu, lakini alinipigia simu, lakini katika maongezi yetu kama mtu ambaye yupo katika matatizo hivi, baada ya muda namtafuta nikawa simpati tena, hapatikani, lakini ni mrefu hivi, kasuka. Kwa sijui kama dada yangu, sijui kama umemuona.
Wewe kaka Mwanga eh? Kwa hiyo umezunguka nyumba zote umeona hapa ndipo kuja kumuulizia dada yako?
Hapana, hapa nilipo nipo katika process za kumtafuta. Ndio maana nimeanza kumtafuta, lakini hapa akae mbali na nyinyi ni majirani, ndio nimeanza kumtafuta hapa.
Nishasema sijui dada yako alipo, afu hapa hajafika. Naomba ufanye tu uende kakaangu, usinitibue sasa hivi.
Dadangu, sina nia mbaya.
Sikiza kaka nikwambie. Naomba uondoke hapa, dada yako mimi sijamuona wala hajapita hapa. Fanya tu uende.
Nisikilize basi japo kidogo.
Kwani unielewe Kiswahili au? Au mpaka nikuitie mwizi ndio utaelewa? Fanya uende kakaangu, samahani kabisa.
Lakini dadangu,
naomba uende kaka, mbona uelewi?
Kajole alinifikishia taarifa kwamba umepigwa jini shoga. Je, hizi taarifa ni za kweli?
Za kweli ndugu wangu.
Yaani kwa uongeaji wako tu kuna baadhi ya minara ishaanza kusoma hapo. Usije ukaniletea matatizo. Na hilo jini ulilopigwa litaanza kusababisha muwasho katika mwili wako na utatafuta mtu wa kukukuna. Sasa ukikosa mtu wa kukukuna itakuwa hiyo ni shida.
Shoga yangu. Alafu
kaza. Piga magoti nianze kukutibia. Ni tatizo dogo tu. Hapo tayari unaweza ukainuka. Vipi, unajisikiaje?
Mbona shagi wangu bado?
Nitalifanyia kazi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Turudi, na endapo tutafosi kwenda basi tutafika na tunachokifuata tutakipata, lakini tukirudi huko tutakuta madhara mengi sana yametokea, haswa vifo vya wanadamu. Kama si jukumu letu ni kusaidia, turudi kwanza tukawazuie, kisha tutarudi kuzifuata hizo siri. Ama unasemaje?
Hilo halina shida, kwa sababu tunachorudia ni kitu cha msingi, yatupasa turudi tu.
Sawa, kwa sababu mara nyingi kwenye safari zetu mimi ndio huwa natangulia mbele. Nilikuwa nakuomba kama utojali, safari hii tangulia, niangalie kishundu hicho.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Anta, nahitaji nikusaidie, ila najua utanikosti. Nenda katika nyumba ya mwisho, uende kumuuliza ndugu yako, utavijua vingi.
Mwezaje kujua yote haya?
Hilo basi kulijua.
Kaka samani.
Bila samani.
Hapa mimi nipo wapi? Na nimefikaje?
Kabla ya yote, uko sawa kwanza?
Mimi nipo sawa.
Mimi nilikuwa natoka zangu kazini ndo narudi nyumbani. Nikakutana na wewe njiani. Mara ghafla ukanipamia na kupoteza fahamu. Mimi nikaamua nikulete getoni kwangu upumzike.
Asante kwa msaada wako. Asante sana na kushukuru.
Ulikuwa unakimbizwa na nini?
Ni stori ndefu lakini haina budi kukwambia. Mimi nilikuwa kwenye kikundi cha kichawi. Na kuna siri niziligundua. Lakini nilipewa masharti ndani ya siku 40 nisikutane na mwanaume yeyote. Kwa bahati mbaya zaidi, sikutekeleza ile amri. Nilikutana na mwanaume, na mwanaume yule alikuwa na ukimwi. Aliniambukiza. Kama chama chetu cha uchawi wakaamua nipe adhabu, na ilivyofika siku ya hukumu nikaona bora ninusuru uhai wangu. Njia sahihi niliona nikimbie, na ndipo nilipokutana na wewe.
Dada, toka nje. Naomba uondoke.
Kaka, mimi sina kwa kwenda sasa hivi, naomba unistiri na ikiwezekana tuishi pamoja.
Nakwambia uondoke.
Samani kaka. Salamu alaykum kwanza.
Vipi?
Mwenzenu na shida. Na shida na buku mbili, nisaidie mwenzio. Nataka nikasisonishe kijola. Nisaidie, afu kaka sambao.
Hebu tulia kwanza blaza. Hivi bro, mbona muda tuna yani unapenda kunifuatilia yani? Shida nini? Eh? Umeshanifanyia unyama imenatosha. Kwa nini? Hujaridhika bado?
Sasa mi bro, mi mwanamke. Kwanza sambo, hebu niangalie kwanza eh? Mtoto mashallah. Nayaweza mwenzio. Basi fanye hivi.
Hebu tulia wewe. Usinishike. Shida nini?
Nisaidie buku mbili, mimi na shida mwenzio. Kijola kimeniishia.
Hivi nikuulize kitu. Hivi umekosa nini mpaka unakuwa hivi?
Fanya basi hivyo nisaidie mwenzio.
Sija nikwambie kitu bro. Mara ya kwanza nimekuibia, nikakurushia vitu vyako ukavikataa. Mara ya pili ukaona haitoshi, ukanipa shipa. Sasa mara ya tatu tena naona unaenda kunifuatilia. Naomba uondoke.
Hapana, kwani huoni eh? Mashallah mtoto.
Ondoka au ni
Hapana, nisaidie mwenzio na shida. Na wewe vigoma, na wewe vigoma nisaidie.
bado. Oya sikiliza, na kunyumburuka hapa sasa hivi. Na kuweka kama vipi? Wewe unataka kuondoka?
Hapana, nisaidie please.
Oya tembea.
Kwani kaka, kwani hiyo unioni?
Kuweka kweli, usiniletee ujinga mimi. Bahati na shipa.
Dada yangu yuko wapi? Dada yangu yuko wapi? Najua kuna kitu mnajua kuhusu dada yangu, ila mnanificha. Sasa sitatoa mguu hapa bila kujua dada yangu yuko wapi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Hebu niachie wana. Unakuja kuja tu, usingenipa taarifa.
Yaani ningechelewa kidogo tu, alikuwa tayari jamaa angeanza kutoa malinda. Unatakiwa ukaze. Vile vile unatakiwa ujue kama wewe ni mwanamume. Hilo ni tatizo tu limekuingilia. Sasa unapoelekea unanipa hofu. 47 ya kichawi haijawahi kumiliki shoga. Hivyo Juma Lokole, kuwa makini, utauponza.
Nawashwa.
Nengeneka tu. Utakutana na mkulunga ambaye hana mkulungo, afu atakupa mkulunge uhangaike nao.
Basi tuingie ndani wasi.
Kweli kwenye ujenzi hakuna mimi. Yaani wanga ni wabaya sana. Sasa kabinti kazuri kama haka kukatia uchizi wameshindwa kukitumia. Yaani ni katamu kama asili miogo na kameng'enya tu. Jamani. Na wewe kwa sasa umekubali uwe chini yangu na utafanya kila kitu kwa amri yangu. Yaani nikikwambia kaibe, utaiba. Na nikusisitizie tu usiogope chochote kwa sababu mimi nipo nyuma yako. Yaani kila unapoenda nitakuwa na wewe.
Sawa.
Kama kawaida yao, wanautumia uchawi kama silaha mbaya kwa ajili ya kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia. Ujauzito wameutoa na wamechukua hicho kiumbe kilichomo ndani kwa ajili ya matumizi yao.
Inabidi tuwahi haraka iwezekanavyo, kwa maana hapa wameshakisoma kitabu nusu tu na wameweza kuyafanya mambo makubwa kiasi hiki. Je, wakikimaliza kitabu chote ni madhara kiasi gani atakayotokea?
Kwa ninavyoona, inatubidi tukusanye vitabu vyote viwepo mikononi mwetu, lakini pia kama tutaweza tuwavue nguvu zote za uchawi.
Hilo ndilo la msingi.
Sawa.